Kwa majina naitwa Simeo Stefano Shija, natokea Katoro Geita.
Ndio. Ndio.
Mtume, mimi kabla sijaijua madhabahu hii nilipigwa kiuchumi.
Aha.
Nilikuwa na duka langu dogo la mabegi, la begi.
La mabegi. Ndio.
Nilikuwa nauza vizuri tu mwanzoni, lakini baada ya hapo uchumi ukaanza kunipiga sana. Nikaanza kuwa nauza mpaka shilingi 30,000 ndiyo kwa siku.
30,000. Aha.
Nikahangaika sana, nikawa naenda kwa waganga.
Ndio.
Nimetoa vitu mbalimbali kwa waganga, lakini hali ikaendelea kuwa ngumu.
Aha.
Sasa siku moja nilikuwa niko safari, nimeelekea Mwanza kwa ajili ya kwenda kumtoa ndugu yangu ambaye alikuwa amepata matatizo sehemu.
Ndio.
Sasa wakati narudi nikakutana na Msamaria mwema ambaye akaanza kunipa umbea mwema. Yule mama akanieleza kwamba we, hayo matatizo unayopigwa nayo hata mimi nilikuwa nayo, lakini kuna madhabahu ambayo inaweza ukaifuatilia na hayo matatizo yakaisha. Nikasema hivi ni kweli? Sasa hiyo ikawa ni mara ya pili naelezwa hilo swala, lakini mara ya kwanza nilielezwa nikapuuzia. Ile mara ya pili nikasema kwa nini mimi tu? Alafu ananiambia nikajiunganishe tu kwenye TV. Sasa TV ninayo, lakini kujiunganisha tu ndio shida. Nikafika nimechukia sana hiyo siku. Nikafika nikafungulia TV.
Ndio.
Nikaswitch hicho kipindi cha Arise and Shine. Baadaye nikamweleza na mke wangu, nikamwambia bwana, tujiungamanishe hapa, hii TV nimeelezwa inaweza ikatusaidia.
Aha.
Basi tukafuatilia, ilikuwa ni Jumapili. Wakati wa maombezi sasa yanaanza yale maombezi, mke wangu akawa amedondoshwa na mapepo. Sasa nikajiuliza, ndio kwenye TV tu.
Kwenye TV. Aha.
Sasa nikasema kumbe hii madhabahu ukibipu napigiwa.
Aha.
Sasa kama ni hapa hapa nyumbani, je, nikifika kule? Sasa cha kushangaza, baada ya hapo Jumatatu mke wangu alipoenda dukani alikuja na mauzo mazuri sana. Mauzo yale yakawa mazuri, nikamwambia mke wangu sasa tuendelee. Basi mimi nikachukua majukumu ya kuja kabisa mpaka hapa Kawe.
Aha. Ndio.
Nikaja nikaandika maombi yangu 12, nikachukua vifaa vya kiroho, nikafika tukaendelea kutumia. Baada ya mwezi mmoja lile duka lilikuwa likawa kubwa.
Baada ya kufuatilia maombi, duka likakua,
Ndiyo, duka likawa kubwa, likawa zuri, mauzo yakawa mazuri.
mauzo yakawa, ilikuwa unauza 30,000, ikaweje
Nilikuwa nauza 30,000, nikapanda nikawa nauza mpaka 800,000,
mpaka 800,000.
mpaka 800,000.
Pigia Yesu makofi. Kutoka 30,000. Aha.
Baada ya hapo nimewapa picha media duka hili hapo.
Ha?
Sasa duka liko hivyo.
Picha nyingine ipo nyingine.
Ndiyo.
Tuonyeshe pale tafadhali nyie watu wa picha. Hiyo ni picha, ni video. Ndio hiyo.
Hilo ni duka la begi sasa hivi liko hivyo.
Duka la mabegi.
Sasa hivi ndio limejaa hivyo, lakini zamani ngazi hizo zilikuwa ni shida, hamna mali.
Aha.
Basi nikaendelea, nimeendelea kujiungamanisha. Nilikuja hapa tena mwezi wa tatu, nikaandika ombi kwamba niende nikafungue duka la hardware jingine ambalo mimi ndio nitakuwa nakaa humo. Mtume, nimeenda nimefungua tena duka la hardware.
Lingine.
Ndio, hili hapo.
Duka limezaa duka.
Ndio.
Pigia Yesu makofi ya juu.
Clap your hands to Jesus.
Kila ofisi yako lazima izae ofisi nyingine. Kila duka lako lazima izae duka lingine.
All of your office must born new offices.
Kila kazi yako lazima izae kazi nzuri zaidi.
Your job must born another job.
Aha.
Ndani ya miezi hii mtume, Nikainua tena boma pale nyumbani kwangu.
Uka
Nikainua boma nikajenga nyumba nyingine hapo.
nyumba.
Ni boma bado sijalikamilisha lakini hili hapo.
Pigia Yesu makofi. Aha.
Sijatulia vizuri mtume. Nikanunua usafiri ambao ni kagari, japo ni kadogo lakini kananitosha.
Kana kutosha.
Ndiyo.
Pigia Yesu makofi mazuri. Unajua from zero unapanda.
From zero you go up.
Aha.
Mtume, nashukuru sana kwa madhabahu hii. Imenionyesha na mimi imeniinua, imeniheshimisha mpaka kwenye jamii ninayokaa. Mtume, watu baada ya kuanza kuniona napanda hivyo, kuna rafiki yangu alikuwa anaenda machimboni, anapata hela lakini hafanyi kitu chochote. Lakini nilivyomweleza tukapanga naye safari tukaja hapa mara moja. Alivyorudi na yeye, alivyobipu tu na yeye akapigiwa.
Akapigiwa naye simu.
Na yeye akapigiwa.
Akafanyeje?
Sasa hivi na yeye alinunua tena gari, yeye ni kubwa, alinunua gari.
Amenunua gari.
Alinunua gari. Sasa hivi anafanya ujenzi, anajenga nyumba sasa hivi mbili mkupuo.
Aha.
Ila leo nimekuja na mke wake.
Yuko wapi mke wake?
Yupo.
Mwambie shemeji njoo.
Shemeji njoo, Mama Shaina.
Aje na nani?
Mama Shaina.
Ah. Jirani. Jirani. Jirani we.
Jirani we, jirani we, jirani we.
Jirani we.
Yapo mambo Bwana amekutendea, oh, oh, oh.
Jirani we.
Jirani we, jirani we, jirani we. Jirani we, jirani, hakunyamaza nilipomwita.
Hakunyamaza nilipomuita, aliitika nilipolia. Hakunyamaza nilipomuita, aliitika nilipolia. Hey, nimekuja na ushuhuda. Wewe ndio jirani.
Be.
Shemeji yake.
Shemeji yangu.
Huyu.
Rafiki yake mume wangu.
Anasema mmenunua gari.
Nimenunua gari.
Aha.
Tumenunua pikipiki.
Aha.
Nimejenga nyumba ya wapangaji yenye vyumba 12.
Nyumba ya wapangaji yenye room 12.
Ndio. Nyingine
Kabla hapo ilikuwa, kabla hajakuja kwenye maombi mume wako mlikuwa hamwezi kufanya hivyo.
tukipata hela yani hatuwezi kufanya chochote.
Chochote.
Hamna kabisa.
Sasa hivi umenunua gari.
Iwe milioni 5, hata kama ukipata milioni 5, huwezi nunua chochote.
Eh?
Hela inapotea hivyo hivyo.
Baada ya kuja kwenye maombi,
Baada ya kuanza kufuatilia maombi,
mlichukua maji ya upako mkaachilia.
tulikuwa tunatumia huko huko nyumbani ya kunyanyua.
Mnainua kwenye TV.
Ndio.
Mmenunua gari.
Nimenunua gari, pikipiki, nimejenga nyumba ya wapangaji yenye vyumba 12.
Aha.
Nimejenga tena nyingine niko ina vyumba 12.
Nyingine tena.
Ndio. Tumenunua ng'ombe, tumenunua viwanja vingi.
Aha. Umefurahi kumleta mtu akafanikiwa.
Nimefurahi sana.
Alikuuliza wewe ukamwambia twende.
Aliniuliza tena, mimi nilikutana naye amebeba kuku anaenda kwa mganga wa kienyeji.
Ha? Akabeba kuku eh? Huyu au mume wake?
Huyu shemeji.
Wewe ndio ulibeba kuku.
Ndio, mume wangu alikuwepo kazini, mambo yakawa magumu.
Ukabeba kuku
Nikaelekezwa, nikabeba kuku naenda kwa mganga wa kienyeji. Kaniuliza unaenda wapi Shem? Nikamwambia nazula zula tu. Tena baadaye nikakutana naye akaniambia, Shem, wewe unaenda huko huko huo uendi kutembelea huko kuna nini? Nitakusemea kwa mume wako. Baadaye kuku akapiga kelele jui jui, akaniaibisha.
akakuaibisha. Ay, kuku alikuwa kwenye kikapu.
Kwenye kimfuko nimemficha.
Akakuaibisha kuku.
Akasema jui jui, akaniambia wewe fuatilia kuna madhabahu. Mimi aliponiambia nikasema hapana, mimi naenda kwa mganga. Nimefika kwa mganga akaniambia una mapepo, ndio maana mambo ni magumu, leta shilingi 50,000. Nikasema jirani sikaniambia kuna TV. Nikaenda kuachilia TV.
Kuku kamwachia mganga.
Ndio tulilipuka na mapepo mimi na wadogo zangu.
Ha?
Tulianguka hiyo siku.
Kwenye TV. Mlipoanza kuangalia mlikuwa na nani?
Yani tulianguka wadogo zangu watatu, wifi yangu, mimi mwenyewe, wote.
Aha. Wote mkaanguka.
Hatujui tufanyeje, hatujui chochote.
Hakuna kumsaidia mwenzake. Haleluya. Malaika walikuwepo kuwasaidia. Yaani wote mlifungulia TV, wote mkaanguka.
Wote. Baadaye ndio kumpigia simu, tumeanguka wote, tufanyeje, hatujui chochote, ndio
Mkampigia huyu.
ndio kutuelekeza sasa.
Walikupigia wameanguka.
Ndio.
Wote walianguka.
Ndio, wote walianguka.
Ukawaambiaje?
Baadaye wakanipigia simu, nikasema sasa kama mmeanguka wote, ngoja niwaletee maji hapa, mimi ninayo ya upako.
Ya upako. Ukawapelekea.
Nikawapelekea. Nikafika sasa nikakuta wamelala wengine, nikawa ndio.
Wengine wako chini. Wamelala.
Wamelala. Nikawa nawamwagia sasa, nikawamwagia.
Yaani wamelala hawezi kuamka.
Ndio.
Ukawamwagia.
Nikawamwagia yale maji. Baada ya hapo muda kidogo akaanza kunyanyuka sasa.
Pigia Yesu makofi. Wewe unayefuatilia nyumbani,
You who is following through TV,
kitu kingine kitokea kama hicho, kama unaweza kuchukua picha, chukua picha hizo.
if something else happened like that, take a picture.
Watu wengi, maelfu ya watu wanafunguliwa kwenye majumba yao
Thousands of people are delivered in their houses.
kwa jina.
In the name of Jesus.
Haya, umefurahi?
Are you happy?
Mtume, nilikuwa sijamaliza madini ya hapa.
Haraka.
Acha nifumue na hili. Mtume, baada ya hapo mimi nilijenga frame ndani ya wiki moja.
Ndani ya wiki moja frame
Ndio, yani wiki moja tu nilijenga frame mpaka zikaisha zile pale.
hizo hapa ni za kwako.
Ndio. Ni za kwangu.
Pigia Yesu.
Baada ya hapo mtume, mimi siri ambayo niliyokuwa nayo ni kwamba niliamua kutenga baadhi ya mali yangu kuwa natolea hapa fungu la shukrani. Kuna mashine ambayo nilitengeneza kwa ajili ya kutoa shukrani kila wiki, iko hapa na yenyewe.
Mashine hii hapa
Ndio. Kwa hiyo ndio. Mashine hiyo ni ya kukoboa na kusaga. Nikipata kama ni shilingi 50,000 au 30,000 natoa shukrani kila wiki.
unatoa shukrani. Pigia Yesu makofi.
Clap your hands to Jesus.
Jiwekee mpango wa kumtolea Mungu.
Make a plan to give your offering to God.
Njoo hapa na shemeji yako. Alimkuta anaenda kwa mganga na kuku ameificha. Kuku ikasemelea.
The chicken didn't want to keep a secret.
Hiyo kuku ibarikiwe.
May that chicken be blessed.
Haleluya.
Hallelujah.
Hiyo.